Ili kuwa kwanza kupata habari za kimichezo zinazotokea kote ulimwenguni pamoja na habari za kiburudani na za mastaa mbalimbali, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video hii na gusa alama ya kengele. Asante.
Ni matumaini yangu na umzima wa buheri wa afya. Bwana, mara baada ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kutua pabongo kimeshaanza mazoezi kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC. Basi nikuombe uweze kuungana na mimi kwa kusubscribe channel hii. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Kumbuka hapa ndo sehemu pekee ambapo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari motomoto za kimichezo, kitaifa, kimataifa, burudani pamoja na matukio mbalimbali. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine mimi na zako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa hujakosea. Na moja kwa moja tudunde dunde viwanjani ambapo tunaelekea kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumaliza mchezo wao dhidi ya Stand United. Kikosi hichi kimerejea pale jijini Dar es Salaam kwa ajili ya maandalizi kuelekea mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya KMC, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Taifa. Simba ilikuwa Shinyanga ambapo iliweza kukutana na Stand United. Mchezo ulikuwa ni wa Azam Sports Federation Cup ambapo ilikuwa ni siku ya tarehe 25 na Simba iliweza kuibuka na iliweza kutinga hatua ya robo finali mara baada ya kuibuka kidedea kwa mikwaju ya penalti 3-2, ambapo ndani ya dakika 90 Simba ilitoshana nguvu na Stand United inayoshiriki ligi daraja la kwanza, ambapo Simba ndo alitangulia kupata goli kupitia kwa Hassan Dilunga kunako dakika 67. Mchezaji kutoka Stand United Miraji Saleh aliweza kusawazisha goli hilo na kufanya mchezo kumalizika kwa sare ya kufungana goli 1-1 ndani ya dakika 90, ndio ikaingia mikwaju ya penalti na Simba akaweza kuibuka na ushindi wa goli 3-2. Kocha mkuu wa Simba Sven van der Broek ameweza kusema kuwa macho yao yote yako mbele ya KMC, mchezo ambao utakuwa ni wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara Simba waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-2, goli 3-1 dhidi ya Biashara United. Sasa kwa siku ya jana Februari 26, kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kiliweza kutoa pale jijini Dar es Salaam kikitokea Shinyanga, ambapo kwa siku ya leo kinatarajiwa kuanza mazoezi kwa ajili ya mchezo wao wa Ligi Kuu Tanzania Bara utakaochezwa siku ya Jumapili uwanja Taifa dhidi ya KMC. Kocha mkuu wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sven van der Broek ameweza kusema kuwa makosa aliyofanya huko watafanyia kazi, ila leo wataanza maandalizi kwa ajili ya mechi zao zinazofuata. Nikimnukuu alisema, tumemalizana na mtihani wa kwanza, tunatazama mechi zetu zijazo, kwani mwisho wa mchezo mmoja ni maandalizi ya mechi nyingine. Kikubwa ni kufanyia kazi makosa tuliyofanya katika mchezo wetu dhidi ya Stand United. Lakini mchezo huu wa Machi mosi ambao utakaopigwa pale uwanja wa Taifa dhidi ya KMC, ambapo KMC itakuwa na kibarua cha kumenyana na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, mchezo ambao utakuwa ni mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo KMC ina kumbukumbu ya kupoteza mchezo wa kwanza uliochezwa uwanja wa Uhuru kwa kufungwa mabao 2-0. Itakuwa na kibarua cha kupindua meza kibabe, ambapo nyota wa KMC Chazi, hapa namzungumzia bwana Chazi Ilanifia, ameweza kusema kuwa kikosi kinajipanga kwa ajili ya mechi zote, wana imani ya kupata matokeo. Nikimnukuu alisema, mechi zetu kwetu ni muhimu kupata matokeo licha ya kutokuwa na mwenendo mzuri. Matumaini yetu tutarejea kwenye ubora na tutafanya kitu cha tofauti. Kikubwa tu ni mashabiki watupe sapoti. Ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii uliyotoka kusikia? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia ndani ya channel hii, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwa wale ambao waliweza kuchukua time yako na kuhakikisha unanisikiliza. Ulikuwa nami na wako beko kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Lakini kwa sasa hivi ni kuage tu nikwambie bye bye.